Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Asilimia kubwa watu wanamuogopa Diamond. Lakini mimi Diamond simuogopi kwa sababu najua.
Kwa sababu nimeona kuna pete hapo mkononi.
Ah, hii pete.
Bwana, kuna pete mkononi hapa jamaa. Hii pete inasemekana ndio inakufanya wewe ujiamini sana.
Hii pete, sikiliza nikwambie. Hii pete ni msalaba. Umeelewa vizuri? Hii pete si kwamba ndio inayonitambulisha. Hii pete sikai nayo muda wote kwa sababu hii pete imekaa kwenye hichi kidole. Unaelewa? Hichi kidole ni sawa sawa na mtu ambaye tayari ana mchumba, tayari ana mke au nini namna gani. Lakini hii pete nimevaa tu. Bwana, mimi naitwa Say G, natokea mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo. Shabiki yako hawezi kukusema vizuri. Ukiwa tajiri wewe leo, lazima utapigwa mawe na watu kibao.
Ulitoka Kigoma tunakuona Dar.
Nimetoka Kigoma na kuja Dar, na kuja Dar. Wengi wanafahamu sana huo wimbo. Nimetoka Kibondo hakuna njaa. Sikutoka Kibondo kwa sababu kuna njaa. Na huo wimbo nilimzungumza Wema, nikamzungumza Diamond mle ndani. Kwa sababu wakati mimi naanza mziki, nimeanza mziki wakati Diamond yuko kwenye hit. Umeelewa? Alikuwa na nyimbo za Kamwambie na Mbagala na nini wakati huo. Umeelewa eh?
Pia na nyungu mzee, nyungu za wazee.
Sasa nyungu hizo zinatoka wapi? Sema nikwambie kitu. Mimi nawalaumu sana ambao wanasema kwamba Diamond anaroga. Umeelewa vizuri? Kwamba Diamond anaroga. Diamond sio mchawi. Diamond akili. Diamond kuthubutu. Diamond kujituma. Diamond kuamini. Diamond hadharau chochote anachokifanya, naamini kina faida mbele yake. Sasa watu wanaozungumza mikoba acha wazungumze, lakini mimi naamini kwa kwamba wangapi wamedondoshwa na wana mikoba. Hivi unaweza kuniambia Mr Nice yuko wapi? Mr Nice yuko wapi? Hakuna mtu ambaye alifanya vizuri kama Mr Nice. Anaenda Burundi eh? Anatandikiwa kanga, anashuka kwenye ndege, anatembea kwenye kanga. Unanielewa vizuri?
Nice.
Mr Nice anatembea kwenye kanga hadi kwenye gari. Lile gari linamtoa pale linampeleka lodge, anatandikiwa kanga. Sasa kule Burundi Mr Nice hana ndugu. Lakini kutokana na kwamba mziki wake alioufanya ulikuwa uko namna gani. Lakini tunarudi upande mwingine, tukisema mikoba, kuna tuzo ambazo zilitoka wakati wa, ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa kuna wakati 20% amechukua tuzo 5. Unanielewa vizuri? Amechukua tuzo 5. Zile tuzo Diamond alikuwepo, umenielewa vizuri? Alikiba alikuwepo, umenielewa vizuri? Wakina AY walikuwepo, umenielewa vizuri? Wakina nani wale anaimba kigugumizi nimemsahau kidogo, alikuwepo. Lakini aliyekuja kuchukua tuzo 5 mkupuo nani? Sasa Kigoma umetoka na uchawi. Kwa hiyo 20% alikuja kuchukua uchawi Kigoma. Swala ambalo haliwezekani. 20% alikuja kuchukua uchawi Kigoma. Ila 20% nyimbo zake zilikuwa ni nyimbo ambazo zinamgusa kila mtu. Zinamkosha yani. Binafsi mimi mwenyewe nilikuwa ninapenda japo kuwa 20% nilikuwa sika tu 20%, 20%. Lakini ndio maana tunarudi kusema kwamba management nzuri inakubeba. Ni sawa na management ya WCB ilivyombeba Zuchu. Hivi Zuchu achukue tuzo leo hii ya mwanamuziki wa kike bora. Hivi hapa Kibongobongo kuna watoto wa kike wangapi?
Wapo akina Nandy, Mwasiti na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kwenye hii game ya muziki wa Bongo.
Kina Gigy Money, wao wamezungumza hao. Kina Gigy Money wanaongea maporojo tu kwenye mitandao, sijui nini, sijui nini. Lakini mziki wao ukiufuatilia sio kwamba kwenye trending kwamba haziendi. Lakini kwa nini hawaonekani kimataifa? Kwa nini hawaonekani huko East Africa? Kwa nini hawaonekani? Ina maana inakuja kuonekana kwamba anayeonekana ni Zuchu, Diamond, Nandy kidogo, sijui Nandy. Sielewi. Kwa sababu haiwezekani Tanzania nzima wao wasanii watatu tu. Ina maana sisi sote tunaongozwa nao. Mimi tuseme kwamba mimi Ni tuseme kwamba ni underground, tuseme hivyo. Japo mimi sijiita underground. I'm superstar. Wewe hunifahamu tu. Naona bwana, lakini mimi nilipaswa nichukue tuzo hata moja. Lakini kama Rayvanny amedondoka, Mbosso amedondoka, Konde Boy tena sasa mtu ambaye ana mbwembwe kibao.
Konde Boy.
Ana mbwembwe kibao, mambo kibao, sijui nini nini, lakini hakuna tuzo.
Konde Boy.
Konde Boy kwani nini? Harmonize, ukisema Konde Boy, ina maana nani? Harmonize. Hey, kwa hiyo kuna vitu vingine sometimes inatakiwa sisi kama wasanii tuangalie and then tujifunze. Unaona? Kwa management nzuri ina uwezo wa kuweka sehemu salama. Unanielewa vizuri? Na kuongea vitu vyenye point, kufanya mziki mzuri. And then, najua Zuchu kilichombeba ni nyimbo zake. Kuna watu wanasahau, sikufichi. Mimi nimefanya audio ya kuwafanya watu wote wasikilize, watu wote wabembeleze wapenzi zao. Umeelewa? Nikiwemo na mimi nambembeleza mpenzi wangu.
Unaimba zile nyimbo za kulialia ile eh?
Sasa huko unanihamisha bro. Ukisema za kulialia kuna niseme sawa, nikubalie ndio. Lakini ukiangalia 100% wanaofanya mziki mzuri wako kibao. Lakini kwa nini wao wachukue tuzo watu watatu? Tena management moja watu wawili, alafu waje wadokoe kwingine mtu mmoja. Sasa Harmonize anafanya nini? Harmonize anafanya nini? Kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anaamini kwamba yeye ni after kiki end time kwa ajili ya kumziba mdomo na kutembelea nyota ya Diamond. Lakini kwa nini kwenye tuzo hayupo? Alikiba tunasifia kwamba Alikiba ni msanii ambaye anafanya vizuri kibongo bongo, watu wengi wanamkubali na mimi namkubali, sikatai, pamoja na kwamba alinipa ushauri mzuri. Sasa hivi nafanya ngoma kali mzee. Lakini kwenye tuzo yuko wapi? Halafu mashabiki wanakuja wanasema Say G amezungumza zungumza tu sijui nini. Tufuatilie ukweli. Ukweli uko wapi? Kwa hiyo management nzuri ndio inakufanya ufike sehemu salama. Lakini mimi niseme kwamba management ambazo ninazitaka na focus nilionayo ni management ambayo inatakiwa iendane na mimi. Sometime natumia hela zangu.
Kila kazi na changamoto yake. Changamoto ipi ambayo ulishawahi kukumbana nayo na mpaka leo hii yani unasema dai bwana, ile changamoto bwana sitasahau?
Kuna watu wanaziba njia zako ili usifanikiwe. Kuna watu wanaziba njia zako ili usifanikiwe. Umenielewa vizuri? Mimi kuna watu wengi wamenipiga vita. Tena wananikatisha tamaa. Acha mziki wewe, mziki haukufai, mziki huwezi.
Alime michikichi.
Wewe njoo nyumbani tu. Tena sasa ukiangalia ni wale wanaonifahamu. Mtu yuko South Africa, mtu yuko Kenya, mtu yuko Uganda, mtu yuko Congo, mtu yuko Burundi, mtu yuko Rwanda, mtu yuko Nigeria, anaenda pale kwa nice, very good song. Umeelewa vizuri? Alafu mtu wa nyumbani anasema acha mziki hauwezi, unakutupa. Sasa
Siku zote mtu anayekufahamu hawezi kusubscribe hata channel yako wala kufollow Instagram, yani unakuwa na mafansi wageni kabisa tofauti na wale ambao wanakufahamu.
Sasa hicho umezungumza ambacho kinanigusa zaidi, ndio maana akaunti yangu inazidi kushuka. Yawezekana wengi wananifahamu. Yawezekana wengi wananifahamu and then hawataki kukaa pale. Lakini mimi niwaombe, pamoja na yote, niwaombe kwamba mimi niko Dar es Salaam. So nafanya mziki wa Bongo Flava, nafanya mziki mzuri. Lengo la msingi si kwa maslahi yangu peke yangu. Unaelewa vizuri? Lengo la msingi ni kwa ajili ya kuinua Kibondo na wana Kibondo, wasanii wa Kibondo na mimi nikiwemo. Unaelewa vizuri? Leo hii nikitoka hapa Dar nikaenda kule nyumbani, labda nikafika na pikipiki 6. Unaelewa? Nikachukua vijana 6. Bwana, pikipiki hizo hapo, endesheni maisha yenu, lakini hela yangu nirudishieni.
Mzee baba, kwanza mimi nimependa labda uliopiga huko chini, alafu cameraman unaweza kuanzia chini ukapanda juu. Jamaa katupia mitupio mikali sana. Kama shilingi ngapi hapa mzee imegharimu? Wasanii mna mbwembwe?
Sio mbwembwe, ni uhalisia. Wewe nenda Kariakoo. Nenda Kariakoo kaulize hii labda inauzwa shilingi ngapi? Nike.
Yaani hii raba Nike inauzwa shilingi ngapi? Nenda Kariakoo. Kama hujaambiwa 50,000 hii Nike, wewe mwenyewe utakimbia, huwezi kuamini. Lakini pia suruali, unajua hizi suruali unaona ziko chache sana hizi. Ziko chache hizi Yeah, yani suruali kama hizi zinaheshimika kishenzi.
catalogs.
Kwa hiyo mimi kama msanii siwezi kusema kwamba nivae tu suruali kwamba ili mradi nimevaa suruali. Lakini hii suruali Kariakoo ni 40,000.
Wanaosema wasanii mna fake life, wewe unaizungumziaje?
Kufake life ni kwa wale ambao wanatengeneza vitu na wanaongea vitu ambavyo havipo. Mimi siwezi kufake life. Nazungumza kitu halisia. Nikikwambia nimejenga nyumba, nyumba ninayo. Nikikwambia kwamba mimi nina maduka Kariakoo, maduka ninayo. Nimekwambia na bajaji. Kwa nini sijakwambia nina maduka Kariakoo? Kwa nini sijakwambia kwamba mimi bwana nina mijengo magorofa sijui nini? Sasa na fake life vipi? Wanao fake life tunaona ni hawa mastaa wanatengeneza image za kuwa kwamba lazima wawe mastaa, waonekane ni watu wenye vitu. Umenielewa vizuri? Waonekane ni watu wenye vitu vya thamani wakati hivyo vitu hawana. Alafu kesho kutwa mfano unakuwa kwa 20% alivyodondoshwa. Na sitaki niseme tu kwamba wasubirie video kali. Ya, wasubirie video kali. Mtu anajifunza kutokana na makosa. Waamini tu kwamba kuna video kali inakuja, audio hiyo hapo tayari ipo YouTube. Waingie kwenye channel yangu Say G TZ YouTube, ikishindikana waandike Say G TZ, waongeze mbele tu SMS, hakuna shida, kwa sababu Say G TZ kuna Nigeria anajiita Say G TZ, ila juu ameweka kinukta fulani kwenye G pale, kaweka kinukta fulani, hamna TZ, kaweka Say G. And then kuna msanii wa Kenya anajiita Say G pia. Sasa napata kigugumizi kwa sababu tumekuwa watu watatu. Kwa hiyo mtu akiandika Say G TZ akiongeza SMS, Say G TZ akaongeza SMS, ananipata mimi mwenyewe, anakutana kila kitu. Link iko kwenye bio yangu, kwenye Facebook, Instagram, wanifollow kwa sababu najua kwamba kuna vitu vingi na vitu vizuri ambavyo nakuwa na share nao, na wasishindwe kunishauri kwa kila kitu, yani kiwe kibaya kizuri, wao wanishauri.
Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili, na unafuatilia PTV Tanzania